Hii ni dabi ya Kariakoo. E bwana, mimi naiona hii dabi itakuwa ni dabi ya kisasi sana. Kutokana na matokeo yaliyotokea dabi za nyuma, tuna uchungu sana na hii dabi. Kwa hiyo basi Yanga sasa hivi ni level nyingine. Yanga ni timu kubwa na tuna uhakika na hii mechi. Ongea kwa uhakika kwa sababu gani? Kwanza Yanga sasa hivi Yanga ni timu kubwa barani Afrika. Ni timu ambaye inawania kuwa timu bora barani Afrika, miongoni mwa timu 10 bora Afrika. Ni Yanga inawania timu bora Afrika. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, tunaenda kushinda mechi hii. Uhakika wanangu. Uhakika. Oya mwanangu, malizia hii, malizia hii.
Oza oza. Unajua ndugu zetu wanakuambia eti mara paa wanalalamika. So dabi yetu ni ile Al Ahly, si dabi yetu Wydad Casablanca. Kutokea wapi? Wewe dabi yako umeambiwa ni Dar es Salaam Young Africans. Cut. Wale ndio watu wa nchi husika. Usijipendekeze kwa wewe ni dabi. Yanga ndio dabi yako na ndio wanaume. Sisi ndio wanaume. Kwa hiyo sisi ndio tunaofanya kazi hapa kwa ajili ya kuwashughulikia nyinyi Watanzania.
Pacome Zouzoua.
Mpaka sasa hivi Yanga ndio timu pekee inaongoza kufunga timu zote Tanzania.
Pacome Zouzoua.
Tunaenda kwenye line up. Tunaenda kwenye line up. Kikosi kinachokuja. Kwa naomba mwalimu wangu kwanza anisikilize kwa umakini. Naingia na 4-2-3-1. Kwamba anaanza golini ni kama kaida ni Djigui Diarra, kulia ya Ukwasi, kushoto ni waziri wa maji Joyce Lomalisa. Natoka naenda katikati. Naenda katikati pale kuna super defender heavyweight Bakari Nondo Mwamnyeto. Namaliza na Zanzibar Finest. Zanzibar Finest Ibrahima Bacca. Alafu naenda kwenye tu ya katikati. Naenda kwenye tu ya katikati nakutana na Khalid Aucho. Alafu nikitoka hapo nakutana na Pacome Zouzoua. Nasogeza pale kwenye 3 ya juu. Natupa Chazi Msonda, natupa Stefano Aziz, alafu namaliza na Max Nzengeli pale.
Pia Nzengeli.
Mwisho namaliza na mtoto mdogo mwenye medali ya CAF. Mtoto mdogo mwenye medali ya CAF mwenyewe, sio mtoto mwingine, ni D Clement Mzize. Zeka la mabao. Nimeshamaliza mheshimiwa, karibu sana Tanzania.